Nafikiri tu katika hili janga la corona ambalo limekuwa ni kubwa sana, na sisi tukaona kwamba si vizuri, kwa sababu na sisi ni sehemu ya wananchi. Kwa hiyo tukasema kwamba si vizuri kama na sisi tukatoa chochote kile kwa ajili ya kuweza kukaa kwa kipindi hichi ili kuweza kujikinga na ugonjwa. Tunapenda kukabidhi vitu vichache hivi kwa ajili ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa corona.
Asante sana. Meneja wa benki yetu ya NMB, kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu binafsi kwako wewe na taasisi yako kwa ujumla ya benki yetu ya NMB. Mmekuwa msaada mkubwa kwetu katika namna mbalimbali na mmekuwa mstari wa mbele kushirikiana katika mapambano haya ya kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. Basi sisi tunawashukuru sana. Mwe na moyo huo, tuwalinde wananchi wetu na tujilinde sisi wenyewe na familia zetu na benki yetu, ili tuendelee kufanya kazi, kupata afya njema na kuendelea kufanya kazi. Basi kwa msaada huu ambao tumepata Dettol kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini pia tumepata sabuni na sanitizer na gloves, kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Basi tunakushukuru sana, Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na moyo huo. Nyinyi ni wadau wakubwa sana kwenye wilaya yetu hii ndogo ya wilaya ya Ileje. Basi pia nitumie nafasi hii sasa kukabidhi Dedi, najua uko na daktari, hivi vifaa viende vikatumike kama ilivyokusudiwa kwa ajili ya kuwaokoa watu na jamii nzima.
Tunashukuru sana.
Yote kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jitihada zako kubwa ambazo unaendelea kuzifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo benki yetu ya NMB ambayo imekuwa karibu bega kwa bega kutusaidia wanaileje. Nikushukuru meneja Mr. Todi na timu yako hapa kwa namna ambavyo mnaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha hasa katika kipindi hichi cha mapambano ya ugonjwa huu wa mapafu COVID-19. Kwa vifaa hivi, maski, kuwepo kwa sanitizer, kuwepo kwa glove, kwa kweli ni jambo kubwa sana mmeweza kutendea. Tunaona nguvu zetu ambazo tunazifanya sasa zinarudi kwa utaratibu huu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea muweze kufanya vizuri na muweze kuendelea kutusupport kwa namna yoyote nyingine kulingana na hali ambavyo itakuwa inaendelea kujitokeza. Lakini pia tutoe wito kwa wadau mbalimbali popote walipo kuendelea na moyo huu wa kuendelea kuisaidia hasa katika kipindi hichi kigumu katika kupambana na janga hili la COVID-19.
Asante sana. Shukrani sana.